Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kama ilivyo ada, ukisikia namna hiyo kipenga kimelia, ujue ni tayari kipindi chako pendwa kiko mezani. Hii ni Zahanati. Tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana mambo kadha wa kadha kuhusiana na afya. Siku zote tunasema afya ni mtaji wako. Bila kuwa na afya huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hakikisha unatunza afya kwa sababu ndo mtaji wa pekee uliokuwa nao. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha wewe unapata kile unachostahili ili kuimarisha afya yako. Niko na mtaalamu hapana. Leo tutazungumzia swala zima la afya ya kinywa na meno. Tunaposema afya ya kinywa na meno tuna maana gani? Endelea kusalia na sisi uweze kuyafahamu haya na mengine mengi. Habari za leo daktari?
Salama kabisa.
Habari za majukumu?
Nzuri tu, karibu sana.
Wanasemaje hapa Omega?
Tuko salama kabisa, tunaendelea kuwahudumia wananchi.
Naona afya ya meno na kinywa inaendelea kutaradadi.
Ndiyo kabisa.
Okay, kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu naitwa Dr. nani?
Ya, mi naitwa Dr. Jackson Charles Mboya.
Okay.
Ni daktari wa kinywa na meno. Tuko hapa Omega full time, asubuhi mpaka jioni.
Haya, mambo ni mazuri.
Kila siku.
Kila siku masaa 24 mnafanya au ni days?
Ndiyo. Hapana, tunafanya saa 2 mpaka saa 12 jioni.
Okay, safi. Kwa hivyo naambia kwa usiku unaweza kaona jino ukiumwa jino wewe utalala. Sasa inakuwaje, mbona hatupati nani mambo ya huduma za usiku? Mara nyingi meno tunafanya ni muda wa mchana.
Ya, inategemea. Hiyo ni kama tabia imejengeka kwamba huduma nyingi za meno ni outpatients. Kwa hiyo outpatient watu wanapenda kuja kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Lakini tunakuwa na emergency pia. Kama mgonjwa akiwa anaumwa sana jino, anaweza akapiga simu, akaja ofisini tukamhudumia.
Okay, sababu nimeona most of the hospital hawafanyi masaa yote hadi usiku. Naona wengi wanafanya asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Ananiambia kama ukitaka kung'oa jino lazima iwe asubuhi. Hii ikoje?
Hapana, hamna muda maalum wa kung'oa jino. Jino unaweza ukang'oa muda wowote ule tu. Yeah.
Ah, iko by the way.
Yeah.
Okay, tunasalia kwenye kipindi chetu.
Hiyo ni mojawapo ya kama wanasema ni zile yani kama nani imani potofu hivi kwamba jino unabidi ung'oe asubuhi.
Okay.
Hapana. Saa yoyote tu unaweza kung'oa jino, iwe mchana iwe jioni. Yeah.
Okay, mazoea tulivyojijengea sisi kwamba meno tunang'oa asubuhi.
Yeah. Ni imani potofu tu ipo kwenye jamii.
Kwa mfano mimi nimekuwa nakuwa kule kijijini, kwa kung'olewa jino naenda kwa babu yangu, naenda asubuhi sana. Kiamka naambia usinywe hata chai usi nini. Naenda kung'oa jino kwa babu kwa kutumia traditional namna ya kung'oa. Nimekuja hapa kukutana katika kufahamishana kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Tunaposema afya ya kinywa na meno huwa tunamaanisha nini hasa?
Aha, afya ya kinywa na meno tunamaanisha kwamba ni eneo lote la meno, mdomo pamoja na lips, pamoja na ulimi, pamoja na sehemu ya juu ya taya ambayo ni palate kwa Kiingereza tunaita. Yeah, kwa hiyo ni sehemu yote hii inayojumuisha eneo la kinywa.
Tuna yani kitaalamu hii afya ya kinywa na meno tunaweza kuimaintain.
Kuna njia nyingi sana ambazo tunaelimisha jamii kila siku kuweza kumaintain afya ya kinywa na meno. Kwanza, jambo kubwa kabisa au la kwanza ambalo tuna insist sana ni watu kuhakikisha kwamba wanatumia dawa ya mswaki na dawa ya meno ile kupiga mswaki.
Tushazoea sisi Waswahili tunaweza dawa ya mswaki ndio dawa ya meno hiyo.
Kutumia dawa ya meno ile ambayo ina fluoride ya kutosha kupiga mswaki, ambayo tuna advise watu wapige mswaki asubuhi na jioni kabla ya kulala. Lakini pia mtu mwingine anaweza kaenda mpaka mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ni aina mojawapo ambayo watu wengi wameizoea na watu wengi wanaifahamu kwenye jamii zetu. Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo naweza nikavitaja hapo. Kwa mfano kuna flossing. Kuna zile nyuzi maalum ambazo za kusafisha meno, katikati ya meno, pembeni ya meno, zinatoa uchafu wote ambao umebaki. Lakini
Na zile ambazo hatuzitumii sana sisi Waswahili tunapenda toothpick, vile vijiti sisi ndio tunavipenda.
vijiti sio vizuri sana kwa sababu vijiti viko round, lakini sehemu ya jino na jino iko pembe tatu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta unasababisha watu wengi sana wana matatizo ya interdental space, ile sehemu ya katikati ya jino, kwa sababu ya kutumia vijiti hivi. Kwa hiyo sisi tunashauri zaidi watu watumie zile toothpicks ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kusafisha katikati ya meno, ambayo tunasema ni flossing. Yeah. Aina nyingine ya kuweza Maintain kinywa chako vizuri ni kutumia tongue scraper. Baada ya kupiga mswaki kuna vifaa maalum ambavyo unaweza ukasafisha ulimi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunashauri pia watu wawe wanavitumia mara kwa mara kwa ajili ya kusafisha ulimi. Aina njia nyingine ya kutunza afya ya kinywa na meno ni kumuona daktari wa kinywa na meno mara kwa mara, angalau hata mara mbili kwa mwaka. Sio mpaka ukae nyumbani uone maumivu ya jino alafu ndio unakuja kwa mtaalamu, hapana. At least ukiwa tu na muda unaenda kwa daktari kwa mwaka mara moja au mara mbili, inashauriwa hivyo. Inaweza akagundua tatizo lolote ambalo liko kwenye kinywa chako akalitibu mapema. Aina nyingine ya kuweza ku maintain kinywa ni kutumia hizi mouthwash. Kuna mouthwash kwenye soko za aina nyingi sana. Kwa hiyo tunashauri pia baada ya kupiga mswaki unakuwa na mouthwash yako pale, unasukutua kidogo, basi kinywa chako kinabaki.
Kwa ajili ya kuondoa nani?
Yes.
Wazee wa mouthwash wanajua, wazee wanatumia mvinyo.
Kuondoa.
Wao wanatumiaga.
Hapana, kuna mouthwash za nani?
Ina uwiano gani?
Mouthwash inasaidia kuondoa kitu tunaita plaque, ule utando ambao unabaki wa vyakula nini katikati ya meno. Baada ya kupiga mswaki kuna sehemu unabaki utando. Kwa hiyo kutumia ile mouthwash ukisukutua utando wote, na zile mouthwash nyingi zina ingredients ambayo ni anti plaque, inaondoa ule ugando ugando wote ambao umebaki kwenye kinywa.
Okay.
Yeah.
Kwa hizo ni baadhi tu ya
Ni baadhi tu, ziko nyingi nyingi.
Okay. Tuna nini ambacho kinapelekea sana kwenda kutoboka? Mimi tutazungumza kwenye kutoboka kwa meno. Tunaona kama meno ni kitu kiko ndani, alafu inafika mahali mpaka kinatobolewa, ni kitu kigumu.
Na ni kitu kigumu sana. Yeah.
So unaona jinsi ukishika jino kama lilivyokuwa jino.
Yeah.
Nini kinapelekea hasa kwenda kutoboka kwa jino, mdudu wa jino?
Aha. Ideally sisi tunapokula chakula tunakula sukari. Sawa. Kwa hiyo tukila zile sukari kwenye mdomo wa binadamu kuna bacteria ambao hawaonekani kwa macho, ni wadogo kabisa. Labda ufanye culture ndio unaweza ukawaona. Ni wadogo kabisa. Kwa hiyo kwenye mdomo wa binadamu kuna bakteria zaidi ya 100, species zaidi ya 500 ziko kwenye mdomo wako wa kila mtu. Kwa hiyo hao bakteria huwa wao wanategemea chakula chao ni sukari. Vile vyakula ambavyo sisi tumekula, yale masalia yale. Sana wanapenda wicks, nani hizi sukari ambazo zimeshameng'enywa. Sawa? Sukari ambazo zimesharahisishwa, yani kwamba ni sukari rahisi, kwa mfano sucrose, lactose, sawa. Kuna sukari ambazo tunatumia, vyakula vyetu tunavyotumia sisi vina sukari, na unajua tena tunapenda vyakula vitamu. Kwa hiyo sukari zile ndio bakteria wale wanaoishi mdomoni kama normal flora, wao wanafeed kwenye zile sukari. Kwa hiyo wakifeed kwenye zile sukari, chakula chao kile wakishatumia, end product yake ni asidi, tindikali.
Okay.
Kwa hiyo ile tindikali ndio inapelekea sasa meno yetu kutoboka, kulika, kwa sababu meno yetu yametengenezwa na madini. Kwa hiyo madini yale ya kwenye jino ambayo ni calcium hydroxyapatite yakikutana na tindikali ambayo ni weak acid, yanayeyuka, yanafanya kama kuyeyuka tu.
Kuyeyusha.
Kwa hiyo tunasema kwa mfano ukichukua jino ukiliweka kwenye tindikali ile kali kabisa, baada ya muda ukirudi kule hutakuta kitu tena, utakuta limeyeyuka kabisa. Kwa hiyo ideally meno yanatoboka hivyo kwamba zile tindikali ndo zinayeyusha jino taratibu taratibu. Lakini ile process haitokei siku moja au siku mbili. Ni process ambayo inaweza ikachukua hata miezi 6 mpaka mwaka, hata mpaka miaka 2. Ndio unakuja ku notice kwamba jino sasa limetoboka.
Okay. Toboka. Mpaka mwili umesisimuka ujue daktari. Kwa sababu ni muhanga. Sasa na nitawezaje, nini nifanye ili niweze kuavoid hii changamoto nisikumbane nayo?
Yeah. Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa nazuia sana, naeleza kwamba jinsi ya kumaintain kinywa. Kwanza tunashauri kwamba watu wapige mswaki.
Okay.
Mswaki ndio namba moja, yani ndio kinga namba moja, kwamba hakikisha unapiga mswaki asubuhi, mchana na jioni. Ikiwezekana mchana sawa, kama huwezi basi, lakini jioni kabla ya kulala na asubuhi ile hakikisha unasafisha kinywa chako kinakuwa safi kabisa.
Kwa hivyo mambo mengine, magonjwa mengine ni ya aibu jamani. Unaweza kaumwa kumbe kuna ugonjwa wa aibu. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa ukikutwa na tatizo la kutoboka meno, manake wewe uzingatii swala la afya ya kinywa.
Afya ya kinywa sio, hauzingatii.
Kwa hiyo hatupigi mswaki usiku. Hii changamoto.
Yes.
Sasa unakuta tena mambo mengine na maisha na nini usiku wachache. Wengi wanaweza, lakini kuna baadhi inakuwa ni changamoto. Lakini nikirejea kwamba tumeona kama ni kwa kipindi hichi hasa kwa sasa hivi kwa ulimwengu huu ambao tunao kwa sasa, kuna niseme ni changamoto au ni kama fashion sasa.
Ndio.
Kuna Hivi wanavaa kwenye meno vinaitwa vi nini? Nini bracelets, kitu gani?
Braces. Yes, braces.
Bracelets, bracelets za kwenye meno.
Ndio.
Hii daktari, imekaaje hii? Ni kweli ni matatizo ya meno au ni kuna namna gani? Hebu tuweke vizuri kwenye hili. Naona sasa imekuwa ni kama ka fashion fulani, kila mtu anayo sasa mjini.
Okay. Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Yeah, swala la braces ni kwamba kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba yale ni matibabu.
Okay.
Na hakuna mtu anaweza kawekewa braces ambaye hana tatizo. Ukimwekea mtu braces ambaye hana tatizo, ataishia kupata matatizo ya meno sasa. Kwa hiyo watu wote unaoona wengi watakuwa na matatizo ya meno, ndio maana unaona wamevaa zile braces. Na pia braces zinawekwa na wataalamu ambao wamefundishwa, yani jinsi ya kuweka, jinsi ya kuweza ku maintain zile forces mpaka meno yaweze kupangika vizuri. Katika jamii yetu pia sasa hivi watu wengi wamepata uelewa kwamba tunapotoa hizi huduma, tunapotoa hizi elimu za kinywa na meno kila siku, kwa hiyo watu wengi wanazidi kupata uelewa. Ndio maana unaona pia watu wengi wanataka kupata ile huduma, kwa sababu pia watu wengi wana matatizo yale walikuwa nayo, lakini hawajui kwamba wanaweza kutengeneza vipi meno yao. Kila mtu anapenda meno yake akicheka, akitabasamu, aweze kuona meno yake yako vizuri. Unajua, kwa mfano mtu yeyote yule ukikutana naye mara ya kwanza, asilimia karibu 30 au 40, cha kwanza unachomwangalia unaangalia mdomoni. Je, amecheka? Kwa hiyo akicheka na wewe ndio mnaweza mkafanya conversation au mnaweza mkaongea.
Ile facial ina react vipi?
Yes. Yeah. Yeah, that's very, yani, ni kitu ambacho ni muhimu sana. Imagine umekutana na mtu hajacheka kabisa, amefunga mdomo tu. Bado hata wewe mwenyewe utakuwa hauko huru sana kuweza kufanya maongezi naye.
Kwa hiyo tukiangalia uso wake unaweza kutueleza kila kitu.
Yes. Sawa kabisa.
Na hii uvaaji wa hizi braces zina limitation labda ya muda, ya miaka, kwa sababu tunaona sasa hivi, siku za nyuma, kwa sijajua kitaalamu ikoje, utanifahamisha vizuri. Nilikuwa naona ikivaliwa na watu wazima, watu wakubwa tu wenye umri wa kuanzia miaka 18 kuendelea. Lakini this time naona kwamba hata watoto wadogo wa miaka kwenye 10 na wanavaa.
Yeah.
Nikajaribu kuuliza, nikaambiwa kwamba mtoto mdogo inatakiwa kuvaliwa mtu mwenye miaka 18 ambaye tayari ameshaota yale meno yote. Lakini sasa katika siku zinavyozidi kwenda naona sasa mbona sasa kile nilichoambiwa mbona sikioni, hii ikoje?
Hauwezi. Kwa kawaida braces zinaanza kuvaliwa pale tu mtu akishang'oa meno ya utoto. Zile primary teeth zikishatoka zote, pale sasa ndio mtu anaweza akaambiwa sasa unahitaji kuvaa braces.
Okay.
Lakini akiwa na primary teeth kuna vifaa ambavyo ni vya kuvaa na kuvua kwa mtoto tu ili aweze kurekebisha meno yake. Lakini akishatoa yale meno ya utoto, kwa hiyo mara nyingi utakuta watu kuanzia miaka 12 hapo na kuendelea anaweza akafungwa braces.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo provided tu kwamba ameshang'oa meno yale ya utoto yote, ana meno ya utu uzima.
Utoto. Kwa sababu kuna hiyo wanasema meno, kuna yale meno marefu ya kuchongoka yale.
Canines.
Ehe. Wanasema kwamba ukiwahi kumfanyia treatment mtoto ambaye hajafikia umri ule wa nani, inakuja kuleta shida baadaye.
And ndio maana nimesema kwamba lazima mtu awe ameota meno ya utu uzima.
Meno hayawi tena sawa.
Hata kama bado hajaota baadhi ya meno ya utu uzima, inabidi huyo asubiri kwanza meno ya utu uzima yakishaonekana yote mdomoni, basi pale ndo anaweza akaanza matibabu ya braces.
Okay.
Yeah.
Okay. Asante kwa kunipa nani hiyo mwanga, kwa sababu kidogo nimesha kushuhudia tuna mtoto ambaye amewahi kung'oa meno, though alikuwa form 4 amemaliza, sasa mtoto mpaka kuanza form 4 tumesema miaka 18 amemaliza, si ndio?
18, ya 18 kuendelea.
Imeisha. Lakini walifika hospitali wakamkatalia, wakamwambia kwamba hapana, inabidi arudi, hawezi kufungwa. Sasa akawa ana shida ya meno mpaka watu wakawa sasa wanamuita Msuka Msuka, kwa sababu meno yake kama kidogo ilikuwa ni imepishana sana haya hapa hivi. Sasa hiyo inakuwaje kwa mtoto mpaka anafika kama tayari umeniambia kwa
Wakati wa braces pia kuna kipindi kinafika kwamba nafasi ya mfupa ule kuweza kuaccommodate meno yote ya utu uzima haitoshi. Kwa hiyo inabidi pia kung'olewa baadhi ya meno, machonge yale, machonge ya kwanza, premolars.
Okay.
Anang'olewa premolar juu na chini pande zote, moja moja kila upande, ili sasa ukibana yale meno yaweze kukaa kwenye mfumo mzuri. Lakini sio watu wote, ni baadhi ya wagonjwa. Kwa hiyo mpaka daktari aangalie, afanye analysis, aweze kuona kwamba sasa hapa inafaa kung'oa au kutokung'oa.
Kabla sijaenda break kwa ufupi sana. Mtoto inakuwaje mtu aking'olewa meno matatu yanarudi mawili, inakuwa covered ile space ikoje? Hususan kwa watoto wadogo.
Aking'oa
Ambao wanaenda miaka 6 sasa 7 wanapong'oa meno ya awali.
Aha.
Anakuwa na meno matatu ya udogo, aking'oa hayo matatu inakuwa covered mawili tu.
Ah, ah, ah. Ah, okay. Kwanza meno ya utoto, kwanza taya ya mtoto ni ndogo.
Okay.
Kwa hiyo na meno yaliyo kwenye taya la mtoto ni 18 tu.
Okay.
Kwa hiyo wakati unakuwa kuna meno ambayo yanaota ambayo hakuwahi kuwepo wakati wa utoto. Kwa hiyo unatakiwa ujue hicho kitu. Kwa hiyo meno ya ukubwa yanapoota pia ni makubwa tofauti na yale ya utoto.
Ya utoto.
Kwa hiyo lazima kila yanapoota uangalie kwamba niking'oa hapa mawili, je, nitakuwa nimekava sehemu hii ya kutosha, haya yarudi kwenye nafasi yake. Nafikiri kitu kama hicho ulikuwa unajaribu kueleza.
Kwa hiyo sio tatizo.
Hapana, sio tatizo. Sio tatizo, ni jambo la kawaida.
Sio tatizo. Kwa hiyo niking'oa mtoto meno matatu akarudi mawili sio tatizo.
Sio tatizo.
Okay, shukran sana. Na mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha mambo ya afya, hapa tunajuzana mambo mazima ya afya, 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 afya. Zahanati hii ilikuwa iko hewani kwa muda huu, tukapata mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea kusalia na wewe. Hivyo nakusihi baki na sisi. Hii ni Zahanati.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Zahanati kipo hewani, na kubwa leo tunazungumzia swala zima la afya ya kinywa na meno. Unaifahamu afya ya kinywa chako? Ili kuyajua haya na mengine mengi, endelea kusalia na mimi hapa. Niko na Dr. Mboya kutoka Omega Dental Care. Tutazungumza mambo mengi. Dr. Mboya, kuna swala zima watu wamekuwa na sintofahamu kuhusiana na mama mjamzito anapokuwa na shida ya kufanya afya ya kinywa ama kwa meno kwa ujumla.
Mm. Mm. Mm.
Hii ikoje? Je, anapaswa kufanya matibabu ama la?
Ndiyo kabisa. Imekuwa hiyo ni kama pia nani, imani potofu imekuwa kwenye jamii yetu kwamba mama mjamzito hawezi kupata matibabu ya meno mpaka sijui atakapomaliza.
Jifungua,
Hapana, sio kweli. Mama mjamzito katika stage yoyote ile anaweza akapata matibabu ya kinywa na meno vizuri kabisa.
hata kwenye kuziba sijui tundu, kusafisha meno, kwa sababu ile mashine zina kelele.
Anaziba, anaweza kung'oa, anaweza kuziba, anaweza kung'oa, lakini tu daktari atakapokuwa anamhudumia, atamhudumia tu taratibu na kwa weledi katika position wakati wa matibabu tu aangalie kwamba mama asipate shida kwenye kiti wakati wa matibabu. Lakini katika stage yoyote ile anaweza katibiwa tu vizuri. Yeah.
Hata kung'olewa meno anang'olewa.
Anang'olewa vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Basi kwa kidogo kwa tuna sitofahamu, bora leo umetuwekea kidogo, umetunyooshea.
Yeah, it's only pia katika ile miezi ya mwanzo ile tunaita first trimester hawezi kufanya zile x-ray za kinywa na meno kwa ile miezi mitatu ya mwanzo.
Oh.
Kwa hiyo atafanya matibabu ambayo
Mionzi.
hayahitaji kufanyiwa x-ray. Lakini matibabu ya kawaida anafanya tu vizuri. Kusafisha meno, kuziba, kung'oa, kuweka meno ya bandia. Yeah.
Cha msingi nazingatia position.
Position kwenye kiti tu asipate shida wakati wa matibabu.
Sababu naye ukiwa na kaka mimba naye haitaki, kuna namna fulani haitaki yani.
Yeah.
Unafuata maelekezo unayopewa kutoka huko ndani.
Yeah.
Okay, na endapo mtu akachelewa kupata matibabu ya meno, kwa mfano mtu ambaye ametoboka meno, hii ikoje?
Mm.
Kuna madhara huenda mtu anaweza akapata asipofanya mapema?
Ehe, kuna madhara mengi sana, kuna madhara mengi sana ya kuchelewa. Kwa mfano mtu ametoboka jino. Kwanza madhara ya kwanza atakayopata ni maumivu makali sana. Hata kazi zake anaweza akashindwa kufanya. Jino linakuwa na maumivu makali sana.
Tunatumia miti shamba, kuna wale wazee wa miti shamba.
Jino linakuwa na maumivu makali sana. Lazima uwahi hospitali. Lakini pia jino linapoendelea kutoboka linasababisha madhara kwanza kwenye fizi pale lilipo, litatengeneza jipu. Na mtu anaweza akapata jipu kubwa kabisa kama ataendelea kuchelewa tu kutokung'oa lile jino.
Lakini pia lile jino likioza litaoza mpaka litaisha kabisa pale wakati wewe hujaenda kufanya matibabu. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba ukipata tatizo la jino wahi hospitali, ukiwahi mapema unasafisha tu vizuri linazibwa. Lakini pia unapoendelea kuchelewa zaidi, gharama za matibabu ukija wakati limefika kwenye stage ya root canal, gharama inakuwa ni kubwa tofauti na ungekuja kuziba tu. Kuziba ni kawaida, ni bei rahisi tu.
Okay.
Yeah.
Lakini root canal na kuziba ni afadhali ya root canal au ni afadhali ya kuziba? Kwa sababu kuziba mimi naona kama binafsi mimi nasema mimi kama mimi
Yeah.
root canal naona ni the best kuliko kwenye kuziba. Sasa utanisaidia kitaalamu vizuri kwa sababu kuziba kuna mawili. Kuna wakati vinatoka vile vidude vile.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuziba ni stage na root canal ni stage. Kwa hiyo kuna stage ambayo mtu akifika hospitali ili jino linafaa tu kuziba tu basi.
Okay.
Kwa hiyo root canal ni pale mtu anapokuja, kwa mfano jino limeshatoboka sana, limefika kwenye kiini cha jino. Pale hatuna option tena, lazima tulifanyie root canal. Lakini kama mdapo mtu atawahi, unaziba tu kawaida. Kuna swali moja ulikuwa unauliza hapo kwamba kitu feeling ile inatoka. Yeah, hizi feeling tunazofanya mara nyingi zina lifespan. Inaweza zikakaa kuanzia miaka 5 mpaka 10.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri pia hata kama umeziba ni vizuri uende kwa daktari mara kwa mara kufanya check up kwamba je, nimeziba meno yangu au nilitibiwa meno yangu, je, yako sawa?
Okay. Okay. Kwa hiyo check up pia inatakiwa iendelee.
Check up ni endelevu katika so long as unaishi, unakula. Imagine wewe kinywa chako unakitumia kila siku. Sasa gari gani hilo linatembea kila siku alifanyiwi service? Hata gari tu kitembea ni chuma kile, lakini baada ya muda lazima uende ukakifanyie service, ubadilishe oili, ubadilishe sijui filter.
Service.
Kwa hiyo na kinywa hivyo hivyo, kinywa kinatumika kila siku, unaongea nacho, unakula nacho, unafanya kazi nacho kila siku. Kwa hiyo lazima baada ya muda ukifanyie service, uende bwana daktari, hebu niangalie kinywa changu kiko sawa.
Na sasa jamani, yaani hapo kuna wanga tunateseka kweli tunaposikia mambo haya. Kwenye hapo kwenye kuweka ile nani risasi wanasema kuweka kufilter mara kwa mara kila baada ya muda fulani.
Sasa.
Na kuna kwa nini sasa tunafika mpaka kwenye stage ya kufanya root canal? Kwa nini mgonjwa asishauriwe ang'oe kabisa hilo jino? Kwa sababu halina kazi. Kufanya root canal na ukifanya kutoa jino tofauti yake naona tu kunakuwa kuna space na kwingine hakuna space, kwa sababu jino halina kazi, lipo tu.
Jino lina kazi sana mama. Kumbuka kwamba ukitoa jino moja kulirudishia, yani kurudishia permanent kama lile lililokuwepo ni gharama kubwa sana.
Okay.
Gharama ya kurudishia jino moja kwa moja kama lile lililokuwepo, japo halitaweza kuwa na nafasi kama lile, lakini bado gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu ku preserve as much as possible meno yetu yabakie mdomoni kama yalivyo. Kwa sababu uking'oa jino moja umesababisha matatizo kwenye meno mengine. Kwanza yale meno yaliyobaki yanasogea, yanatafuta mwenzangu lile opposing kwanza linarefuka. Natafuta mwenzangu ameenda wapi. Lakini haya ya pembeni pia yanaanza kusogea. Kwa hiyo hapo pia uking'oa jino na maana unazidi kuanza kuanzisha matatizo mengine mengine madogo madogo ambayo baada ya miaka mingi yatakusumbua.
Kwa hiyo bado tena kuna changamoto uking'oa, naye changamoto space ikibaki inakuwa na
Uking'oa unabaki edentulous. Kwanza unapunguza uwezo wako wa kutafuna chakula. Sawa. Lakini pia unaweza ukasababisha shida kwenye taya.
Haya.
Hii joint ya taya. Watu waliong'oa meno nyuma huku wanajua yani wanavyopata tabu.
Kwa hiyo sisi ambayo mimi kwa mfano mimi binafsi mimi meno kama mara ngapi huku nyuma sina yani, na kama na kichane fulani hivi hakipo. Lakini bado sijaona kama ni tatizo, kama tatizo ambalo nalipata ninapokuwa na jino lililotoboka.
Okay. Miaka ikisogea, jino litatoboka, likizibiwa vizuri, likisafishwa vizuri, halina shida, linarudi vizuri kabisa. Ifanyiwa na matibabu ya mzizi wa jino, likawekewa labda kikombe au crown zile, linakaa unalitumia vizuri kabisa. Yes.
Kwa hiyo tunapokuwa tunachelewa ndo changamoto
Ndio changamoto zinazidi kuwa kubwa. Kwanza ukienda unaambiwa labda root canal ni gharama kubwa. Kwa unasema ah bana, afadhali ling'oe tu. Umeona? Lakini ungewahi unakuta kwamba gharama ya kuziba ni ndogo tu, ni affordable. Wewe unaweza ukalipa tu ukaondoka, ukazibwa, ukaondoka zako. Kwa hiyo tunaendelea kuinsist kwamba watu wajitahidi kumuona daktari mara kwa mara.
Kwa wakati. Earlier the better.
Yes.
Okay, tukija kwenye swala la kuna meno ambayo sisi tumeshazoea. Meno ya Arusha.
Yes.
Nini kinapelekea kuwa na meno ya rangi ile? Kwa sababu tushazoea meno meupe moja kwa moja. Lakini kuna meno sasa, meno ya Arusha.
Okay.
Meno ya Arusha ni lugha tu ya mtaani.
Okay.
Ideally meno ya Arusha yanasababishwa na fluoride. Kuna madini yanaitwa fluoride yako kwenye zile sehemu za Arusha, Kilimanjaro, Shinyanga, baadhi ya maeneo.
Yeah.
Madini yale ya fluoride, maji unapotumia maji yanakuwa na madini ya fluoride. Kwa hiyo meno wakati yanatengenezwa, wakati mtoto akiwa mdogo, meno yanajua yanatengenezwa wakati wa kuzaliwa, baada ya kuzaliwa miezi 6, meno ya ukubwani haya yanaanza kutengenezwa. Mengine unazaliwa nayo, lakini baadhi yanaanza ukiwa na miezi 6. Kwa hiyo kama mtoto atatumia yale maji kule Arusha au wapi, yanaathiri meno. Yale madini ya fluoride yako kwa wingi sana kwenye maji. Kuna kiwango ambacho kinakubalika kimataifa, lakini kuna kiwango kikishazidi ndio kinaenda kuharibu meno, kwa sababu meno yanategemea sana yale madini wakati wa kutengenezwa. Kwa hiyo akiwa madini ni mengi sana, basi meno ndio unaona inakuwa vile.
Okay. Nenda.
Unapoona mtu ameathirika yale meno, mpaka saa nyingine kwenye mifupa anakuwa na tatizo pia ya yale madini kwenye maji.
Oh.
Ndio.
Unamaanisha mifupa ya mfumo wa mwili sasa hivi.
Mifupa yote inakuwa na fluoride nyingi pia.
Ah.
Kuna watoto baadhi mpaka kabisa wengine wanashindwa kutembea, lakini pia ikiwa kubwa zaidi pia inaweza kusababisha pia hata mtu ukafa, kwa sababu inaharibu figo, ubongo.
Okay. Okay. Ah.
Yeah.
Na tunaweza sasa kurudisha kila mtu anapenda meno meupe bwana, meno meupe mazuri bwana kakaangu, sikwambie mtu.
Yeah.
Tunawezaje kuyabadilisha sasa kwa kupitia mfumo huu wa afya ya kinywa, kuyabadilisha yakawa na rangi ya kawaida?
Kuna aina nyingi sana, kuna mifumo mingi sana ya kuweza kubadilisha yale meno.
Okay.
Kwanza tunaita ni veneering, ambayo tunapunguza layer kidogo juu ya jino, alafu tuna apply hizi dawa ambazo tunazibia meno, composites.
Okay.
Tuna apply kwa juu, basi inatengenezwa vizuri, linakuwa na rangi nyeupe tu kawaida. Lakini kuna mfumo mwingine ambao tunaita ni porcelain laminates.
Okay.
Zile inachongwa vizuri, inaenda inatengenezwa, unachukuliwa vipimo, inatengenezwa maabara. Inakuja inagundishwa kwa juu. Kwa hiyo ile inakuwa ni permanent. Kwa hiyo ikishagundishwa pale, wewe utatafuna chochote, utakula maisha tu safi. Meno yako yako vizuri.
No,
Alafu aina ya mwisho inaweza likachongwa lile jino lote, alafu likavalishwa crowns, vikombe maalum ambavyo vinatengenezwa pia maabara.
Okay.
Yeah, lakini kuna wale ambao unakuta wameathirika kidogo sana. Ile tunaweza kufanya kitu tunaita mild grinding. Tukachonga chonga tu tuka grind kwa juu tu kidogo kuondoa zile sehemu ambazo zina rangi.
Na huwa haina madhara huko mbeleni, kiafya ni inaruhusiwa.
Ndio, ikifanyika kitaalam na mtu ambaye amefundishwa akaelewa, haina madhara yoyote. Lakini kama haitafanyika kitaalam, inaweza kusababisha matatizo mengine zaidi.
Okay, kwa hiyo tunashauriwa pia ukibaki na meno yako umetaka, lakini ukitaka kubadilika ruksa.
Yes.
Na Omega tunafanya hiyo.
Tunafanya.
Okay, nitakuja mimi.
Yeah. Karibu sana.
Safi. Wakati tunaenda kwenye kumalizia malizia, sababu muda nao naona sio rafiki. Kuna changamoto zipi ambazo hasa madaktari mnakumbana nazo kuhusiana na afya hii ya kinywa na meno?
Kwanza changamoto kubwa sana ambazo tunakumbana nayo, watu bado hawana uelewa wa kutosha. Ukimwelezea mtu labda tufanye root canal, tufanye matibabu ya mzizi wa jino, using'oe jino lako. Kwa hiyo watu wengi bado wana ile akili kwamba nikienda jino limeuma, mimi nataka ning'oe basi niondoke.
Even me.
Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha watu bwana, tusing'oe meno. Meno ni kama kiungo kingine cha mwili ambacho kikiumwa lazima ukitibu kibaki mwilini. Sidhani kama vidole vyako vimeumwa leo ukasema bana basi kata basi vidole hivi, hapana. Kwa hiyo tunazidi kuinsist kwamba jamii ielewe kwamba ni vizuri meno yakatibiwa ukabaki nayo.
Okay, mimi nikushukuru sana daktari kwa elimu yako uliotupatia kwa siku ya leo. Najua yako mengi ya kuzungumza lakini wakati unatukataa.
Yeah, ni mengi sana.
Next time nitakuja alafu tutazungumza zaidi. Najua kupitia kipindi hichi pataibuka maswali mengi na mimi sitakoma kuja kushare na wewe alafu tukapata suluhisho kwa wale wahitaji, au sio?
Karibu sana.
Okay, mimi nikushukuru sana Dr. Mboya kutoka Omega Dental Clinic.
Asante sana.
Okay, na mtazamaji, hichi kilikuwa ni kipindi pendwa cha kwetu hapa, mambo ya afya bwana. Jali afya kwa sababu afya ni mtaji wako. Usipokuwa na afya thabiti hutaweza kufanya chochote. Taifa zuri linajengwa na watu wenye afya imara. Leo hii mimi nilikuwa na Dr. Mboya kutoka hapa hospitali ya Omega Dental Care. Hawa wanapatikana Magomeni hapa, maeneo ya Magomeni Usalama. Ukiwa na shida yoyote unaweza kaona, na pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari ya simu unayoiona katika runinga yako hapo ya 0 742 77 0101. Tuma kile ambacho kinakutatiza, share na mimi, alafu moja kwa moja tutafikisha kwa mhusika na atakupatia majibu stahiki. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Nilikuwa hapa kuhakikisha afya yako inakuwa imara. Chunga afya yako, ipende afya yako, afya ni mtaji wako. Till next time, bye bye kwa sasa.